Naam, hali gani mfuatiliaji wa Fety Media? Ni time nyingine hii nzuri kabisa tunakutana tena hapa Fety Media, nyumbani kwa habari, entertainment news, vitu vingine moto moto ambavyo hukutarajia kuvipata Fety Media, lakini utavipata hapa Fety Media kwa ujumla wake, kwa undani wake zaidi. Kwa hakikisha umesha subscribe na kutane all notification ili kwa lolote, kwa chochote ambacho kwa tunakisogeza hapa Fety Media ukawe mtu wa kwanza kukutana nacho. Where you are utapata huko huko. Yani amini huko ulipo huko, basi habari zetu zitakufikia huko huko, huko ndani ya TZ, huko nje ya TZ, huko ndani ya Afrika Mashariki, huko nje ya Afrika Mashariki, huko Afrika au hauko Afrika, wherever you are utapata habari zetu moto moto. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto, vitu vingine kede kede. Lakini pia kwa wadau wa masuala ya siasa pia nikwambieni hapa ndo mahali pake. Gongelea na msumari, nikwambie tena hapa ndo mahali pake. Kwa hakikisha ucheze mbali, mambo mazuri moto moto yanakujia hapa Fety Media. Lakini usisite kushare link za kwetu kwenda kwa fans wako, wafuatiliaji wako huko hata Instagram, wherever, hata huko status, I mean huko WhatsApp, hata ndugu zako tu, watumie link wapate kujua chimbo la kijanja lenye mahabari moto moto linapatikana wapi. Nikwambie hapa ndo penyewe. Wacha nikwambie ndugu zangu, msanii ambaye anakuja kutikisa, msanii wa kizazi kipya underground huyu ambaye amepata shavu la kutosha kutoka kwa influencer mwenyewe Doto Magari, Dogo Lema anazidi kukiamsha huku na kule. Watu wengi wamezidi kumappreciate, licha wengine wameonekana wakimuappreciate kwa kuonekana kama kumkashifu au kumkebei kwa namna moja au nyingine, lakini pia kumeonekana kuna ile fanbase kubwa kwa upande wake imeongezeka na watu kumkubali na kile kitu hicho hicho alichokuwa nacho. Watu wengi hawakutegemea baada ya yeye kufanya interview katika media kubwa hapa Tanzania, anazungumzia Wasafi FM, kama angeliweza kufika mbali huko kutokana na vitu ambavyo walikuwa wameviimba au vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa upande fulani kama wanambeba beba tu, lakini mwisho wa siku imekuwa ndivyo sivyo. Anakuambia wakati wa Mungu ndio sahihi. Sasa tunazidi kuona kwamba wakati wa Mungu wa kijana huyo Dogo Lema au Lema from Tanzania au Lema wa Bongo umewadia baada ya kuonekana kupata shavu kutoka kwa influencer huyo Doto Magari, lakini amezidi kumpush. As you know, Doto Magari ni mtu wa watu. Tulipata kuja kumuona akipata invitation au mwaliko katika studio kubwa, katika producer mkubwa almaarufu S2K Zombie. Alipata wasaa kufika pale katika helicopter za Pluto huko Mbezi Beach. Lakini vile vile tu tumeona pia mtu mzima Rayvanny naye hakusita kuonesha kumkubali kijana huyo baada ya kuonekana katika video ya pamoja wakiimba ngoma ya ndugu yetu huyo Dogo Lema, lakini pia wakimix na ngoma ya Rayvanny, na wote wamekuwa wakitoa bless up kwa ndugu yetu mdogo wetu Dogo Lema. Lakini vile vile tumeona pia Kibwana ba anajiita nani huyu nani shemeji yetu huyu kwa Nandi anajiita Nenga. Bana Nenga Billnass naye akaonesha kumkubali dogo nani? Dogo Lema wa Bongo. Lakini haikuishia kwa dogo, I mean haikuishia kwa Billnass tu, vile vitu tumeona Rich Mavoko Blaza legend huyu pia naye akaonesha ile appreciation kwake na kumpa all the best kwenye safari yake hiyo ya music ambayo ameianzisha, na Watanzania wanaonekana kumkubali kinoma noma, licha ya kwamba watu wameendelea si zaidi kwamba azidi kuwa mbunifu, lakini vile vile azidi kuwa serious na mziki wake. Design kama anafanya jokes katika mziki wake, so watu wengi pia wamemkubali na kumshauri kwamba azidi kuwa serious kipindi hiki ambacho Watanzania wamempa sikio, ili kuhakikisha basi anakuja kuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuja kuleta heshima kubwa katika mziki wa Bongo Flava. Ukifuatilia miondoko yake, the way anavyoimba, the way sound, the way anavyokuwa na confidence yake katika upande fulani katika kujibu maswali kwenye interviews hapa na pale, unaona kabisa kama akiwa serious na mziki wake basi atapata kufika mbali mbali kinoma noma zaidi. Lakini pia tumeona kwa upande sasa hivi tumeona kuna upepo mwingi sana ukiwaangukia vijana chipukizi. Tumeona kwenye upande wa Singeli, waimba Singeli wengi tumepata kina Dogo Pattern, kina Elisha, na wengine wengi wengi, kina Sergeant, kina wengine wengi tumeona pia wakipostiwa huko, na tumeona kweli kweli kwa ujio wao madogo wa Singeli. Pia tumeona pia kuna mabadiliko fulani hivi, kuna ile switching fulani hivi ya kutoka kwenye lili Bongo Flava na kuingia katika Singeli. Tumeona pia wasanii wakubwa wengi wamekuwa wakifanya muziki wa Singeli.
Ndugu yetu Harmonize alipewa shavu katika collab na Meja Kunta, lakini mwisho wa siku naye akaja kutubless na goma lake la Singeli. So unavyoona upepo umezidi kuwa mkubwa zaidi katika upande huo wa Singeli. Na nikumbushe tu kuna miaka kadhaa hapo nyuma game ya Bongo Flava iliingiliwa na Singeli. Kila msanii aliamua kufanya Singeli, kila msanii akaamua aamke na kwenda na upepo wa Singeli. Do you think kwamba this time inawezekana pia ikawa ni muda ambao watu pia wanakuja katika upande fulani wa upande huo wa kuhakikisha kwamba Singeli inazidi kuchanja mbuga, Singeli inazidi kufika worldwide, licha kama tumeona kuna DJs tofauti tofauti wakienda kufanya mashow huko ya kwenda kuvibe katika show mbalimbali katika nchi za watu, let's say Paris, Maulaya Ulaya huko na vitongoji vyake, wakiamsha na Singeli. Do you think kwamba wasanii wetu hawa wataibeba ile flag kuhakikisha kwamba Tanzania nao we are doing Singeli? Unaona tukifika huko, au pengine unaona kwamba wanafanya tu mradi kwamba nao ionekane wanapita na upepo, kwamba watu wameamua kusikiliza Singeli sana sasa hivi, kwamba nao wameamua stick katika upande huu wa Singeli, au watafanya pia kwa mapenzi mema na nchi yao? Sababu ukiangalia ID yetu sisi au sign yetu sisi katika music tunaona kabisa haipo, kwamba walianzisha kwamba walete kitu ambacho kitakuwa pengine ni kitu cha kutu introduce wa Tanzania, kwamba watu wakae walete kitu ambacho kitakuwa ni unique au kitu kitaonekana kwamba ni cha kwetu sisi kama sisi wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku baraza zima la sanaa, I mean BASATA pamoja na wizara yake ilikaa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata kuona mrejesho wowote ule ambao ulikuwa ni mrejesho bora kwa Watanzania. Lakini pia tumeona Singeli pia inazidi kupewa airtime, sababu pia tumeona pia baadhi ya media mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali vikijitahidi sana kupush Singeli na watangazaji wao wengi wakisihi na kuomba kwamba ikiwezekana basi Singeli ifike, waipandishe chart, ifike sehemu ambayo pia itakuja kuwa ni heshima katika game yetu ya Bongo Flava, na ndio ikabebe flag ya kuwakilisha iconic ya Tanzania. Kwa mtazamo wako wewe mdau wa Fety Media, au Mtanzania au mwana Dar es Salaam, Singeli ilipokuwa imezaliwa, unadhani Singeli inaweza kutufikisha huko ambako watu wengi wamekuwa wakiitizama kwamba ifike kama amapiano ambako imefika, au ifike kama kwaito ambako ilikuwa imefika, au ifike kama miziki ya wenzetu Afro Pop ya wa Nigeria ilikofika? Basi katika upande wa comment hapo usisite kuandika chochote na wewe unavyoona katika upande huo. Je, ni wasanii wetu wa Singeli kama Singeli au wasanii wetu wa Bongo Flava ambao wameswitch kwenda kwenye Singeli ndio wana uwezekano mkubwa wa wao kuipandisha au kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia Singeli? Pia usisite kutuandikia uko upande upi ambao unaona pengine wasanii wa Singeli wataipeperusha vyema au wataiwakilisha vyema Tanzania kwenye upande wa Singeli, au wasanii wetu hawa kwenda na kila aina ya music. Nikizungumzia wasanii wetu hawa basi ndio wa Bongo Flava, unakuta leo anaimba Singeli, kesho anaimba taarabu, kesho anaimba kibao kata, au kesho anaimba sijui aina gani ya muziki, leo yuko kwenye Singeli. Yani aeleweki yuko wapi kwamba anaweza kutuwakilisha vyema kama nchi kwenye upande huo. Basi lote tuandikie hapo chini. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.